Mtazamaji wa Lokoma TV lakini pia mfuatiliaji wa vipindi vya Lokoma Radio Online, leo tunaletea kitu kingine kipya kabisa kwa mwaka 2024. Kama ambavyo tulikuahidi, mambo mazuri bado yanatiririka. Aliye mbele yetu ni mtu sasa wa kudunk, watu wa mpira wa kikapu ama basketball, ambako katika eneo la Dar es Salaam mchezo huu unachezwa sana. Walikuwa wanasema mchezo wa kishua, lakini hata wauni wajanja wanacheza sana. Aliye mbele yangu ni mwanangu amepoteza mchezo nusu fainali ya kwanza. Atakwenda kuniambia jina lake nani, anacheza timu gani, lakini pia nini kilisibu timu yake mpaka ikapoteza mchezo. Karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa ndugu Winluck Macmillan Moshi. Mimi ni mchezaji wa timu ya Australia, ni timu mpya ndani ya ligi ya Dar es Salaam na ni mchezaji pia na ni kiongozi wa timu. Kwa hiyo tunafurahia kwamba tumeweza kufanya hii off season game ambazo tunasema ni maandalizi ya ligi ya Dar es Salaam ambayo itaanza mwezi wa pili, mwezi wa tatu tarehe 2. Kwa hiyo hii ilikuwa ni kama game ambazo tunasema ya kuamsha ni nini ambacho warm up game, yes, yani kama hivyo ya kuamsha hisia na wachezaji wote na zile timu ambazo zimepanda ziweze kupata nafasi ya kuonyesha nini ambacho wamejiandaa nacho kwenye ligi ya msimu huu.
Warm up plan.
Kwa hiyo nasikitika kwamba tumepoteza game ya leo. Haikuwa kama tulivyopanga, lakini tumepoteza nusu fainali na unajua kabisa mshindi ni mmoja. Kwa hiyo nusu fainali ukipoteza inaumiza kwa sababu mashindano yalikuwa mazuri na yana zawadi nzuri pia. Kwa hiyo kupoteza kwetu tunajutia, lakini tutajipanga, tutapokuja tutakapokutana nao kwenye ligi basi itakuwa mambo ni tofauti zaidi.
Kwa sasa nataka unielezee kwa namna ambavyo mmenufaika kama timu wakati huu warm up games kuelekea tarehe 2 ya mwezi wa tatu. Unategemea mwezi wa tatu wategemee nini wapenzi wa klabu yako?
Sisi kama kawaida sera yetu ni moja tu kwamba tunacheza tuonyeshe kile tulicho nacho. Kama tuliweza kutoka chini tukapanda, kwa ujue kabisa ni watu ambao wana determination. Na game ya leo sisi tulikuwa tunaitumia kama mazoezi, na ndio maana tulikuwa tunafanya bench rotation kwamba watu wote wacheze, tuone kila mmoja alikuwa nacho ni nini. Maana toka game ya jana na game ya leo. Kwa hiyo tumeweza kushinda, tukafanikiwa kuingia nusu finali, kwamba tumeonyesha kweli kwamba ni washindani halisi ambao tumepanda kwenye ligi. Kwa hiyo hii ni wake up call kwa timu ambazo ziko kwenye ligi. Kwa hiyo kuna timu inaitwa Australia inakuja. Wenyewe wanajua kwamba si kana kwamba ni timu mbovu, wenyewe wanajua kabisa hii ni timu ambayo inafanyaga wonders, na wajiweke tayari kwa sababu muda wowote tunaweza tukafanya kitu cha ajabu ambacho wakashtukia tunacheza finali ya BD mwaka huu.
Asante sana.
Asante sana.
Bwana, tumeshuhudia warm up games kuelekea ligi ya kikapu ya Dar es Salaam, watu wamedunk, watu wamepiga mikuno na mastaili kibao. Mchezo wa basketball ni miongoni mwa michezo maarufu zaidi duniani na ni michezo ambayo ina umashuhuri mkubwa, na kwa nchi ya Marekani huu ni kama mchezo pendwa, mchezo mama, na huambii kitu ikifika swala la mchezo wa basketball, mchezo wa American football, lakini pia mchezo wa ngumi. Kwa Tanzania na Dar es Salaam ni mchezo wa kishua, mchezo mzuri na wanacheza Tanzania wengi sana. Hapa tumeshuhudia nusu fainali ya kwanza ikikamilika kwa mmoja kuumia, mmoja kufurahi, lakini ile mbele yangu ni mwamba ambaye chama lake limezama hapa nusu fainali. Atatuambia nini kilisibu timu yake, atatuambia maandalizi kuelekea ligi ya Dar es Salaam mwezi wa tarehe 2, lakini pia atatuambia jina lake nani. Karibu sana.
Asante sana. Kwa jina naitwa Musa Mwakalobo. Timu yangu ni Srelio. So kwa hizi game kwetu zimekuwa muhimu sana kwa sababu sisi tumetoka Development League, ligi ndogo ambayo inafanya timu ziingie ligi kuu. Kwa hiyo hiyo Development League tulicheza finals ambazo tulitumia nguvu kubwa, kwa hiyo tukapata nafasi ya kuwa off season. Tulikuwa nje ya, yani kwenye mapumziko kwa ajili ya kujiandaa na hii ligi inayokuja. Sasa haya mashindano yamekuja kwetu kama sehemu ya kukutana pamoja na kuweza kuanza mazoezi kwa ajili ya ligi inayoanza. Kwa hiyo tumepoteza mchezo, lakini kwa upande mwingine tumepata faida nyingi sana, kwa maana ya kwamba tumeweza kukutana pamoja baada ya muda mrefu sana. Tulicheza ligi ndefu miezi zaidi ya 4, 5, tukapumzika, na sasa hii imekuwa kama sehemu ya kukutana. Kwa hiyo tulipenda sana tushinde, lakini pia pamoja na kufungwa, lakini dhumuni la hii kwa kiasi fulani limekamilika kwa sababu tumeweza kukutana kujiandaa kwa ajili ya ligi inayokuja.
Ushindani umeonaje kwa jumla kwenye warm up games, kwenye hizi games za kujiandaa, kwenye hii kama bonanza la kuweka miili sawa, kwako wewe ushindani wa level ya ushindani umeionaje na miaka mingine?
Level ya ushindani ni kubwa sana. Miaka mingine tulikuwa tunajua timu fulani na fulani ndo timu nzuri, lakini hapa ukiangalia hizi timu zote Zina majina, yani kwa majina tu sio timu ambazo maarufu, japokuwa ina wachezaji ambao wako kwenye timu zingine, lakini pia tumeona vipaji vingi sana vya watu ambao ni wapya wakiwa na uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo ushindani unazidi kukua siku zinavyoenda, na mwaka huu nadhani ligi itakuwa na changamoto kubwa sana. Na tunashukuru sana kucheza hapa kwa sababu sasa tumejua tunachoenda kukutana nacho.
Kwa maana watu wategemee nganganga sana hapa.
Ligi ya mwaka huu ni kali sana. Itakuwa bora kushinda hata mwaka uliotangulia kwa sababu zile surprise za timu hii kufanya usajili mzuri, kufanya usajili mkubwa sasa hivi hazipo kwa sababu kila timu imejua sasa umuhimu wa usajili, na tunaona kwa mashindano kama haya wamekuja watu wapya wengi sana wenye uwezo mkubwa sana, kwa sababu hii ni ligi ya Dar es Salaam. Tunaona watu wametoka Dodoma ambao wamekuja hapa. Unajua Dar es Salaam ni kama sehemu ambayo kila Mtanzania anakuja, hasa hasa vijana kuja kuanza maisha, watu wanaanza kazi, shule wengine. Kwa hiyo kuna watu wapya wengi ambao uwezo wao ni mkubwa sana. Kwa hiyo ligi itakuwa ina mabadiliko mengi, lakini pia itakuwa bora na uhakika kushinda misimu iliyotangulia.
Nikumbushe jina lako.
Naitwa Musa Mwakalobo.
Bwana Mwakalobo, Mbeya hiyo. Bwana, asante sana mwanangu. Shukrani sana.
Nashukuru sana, asante sana.
Haina noma.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni nani? Tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.